Wanaopinga kwamba Tume ya Uchaguzi sio huru na haki mpaka wamegoma kuingia kwenye uchaguzi, ndio hao hao 2015, 2010 walikuwa wabunge na tume hii hii ambayo sio huru na haki iliwatangaza.
Bwana, ulikuwa ukishuhudia kipindi maalum kabisa cha kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Nilikuwa na mchambuzi mwenzangu hapa.
Mimi nipo
Kuna mchambuzi mwenzangu hapa Godfrey Mchungu.
mimi si mchambuzi.
Ambao bwana umeshuhudia mengi, lakini leo alikuwa pale Mbeya. Tulikuwa tukishuhudia kampeni ya mama alikuwa Mbeya.
Mama.
Mama alikuwa Mbeya.
Lakini huyu ni mchambuzi.
Huyu ni mchambuzi wa siasa za kimataifa.
Funga kwanza. Hebu nikuulize. Kwa nini sasa hivi tunaona ni kama mbingu na dunia, si ndio? Mbingu na nchi. Au mbingu na dunia. Hatuoni ule ushindani kama 2015 Na 2020.
Na 20.
Hatuoni ushindani ule. Yaani tunaona ni kama kabisa kwamba hiki kitu, mbona kampeni zinaonekana za upande mmoja tu. Shida ni nini?
Shida ipo wazi, kila chama kina uzoefu wake kwenye mfumo wa kisiasa. Chama cha Mapinduzi kina uzoefu wake, Chadema kina uzoefu wake, ACT kina uzoefu wake. Kwa hiyo uzoefu wa chama kimoja ukitoka, uzoefu wa upande mwingine unakuwa hauwepo. Kwa hiyo kwa hali jinsi ilivyo ni kwamba Uzoefu maana yake siasa ni umri.
Uzoefu wa namna gani?
Siasa ni umri.
Labda nikurudishe nyuma. Kipindi cha Mkapa akiingia madarakani, chama kimoja kilikuwa na uzoefu, si nani CCM. Lakini NCCR Mageuzi ikiwa imeingia, lakini ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Haukuwa na uzoefu wa muda mrefu. Baada ya hapo ikawa ni Chadema, lakini ikawepo CUF. Sio kwamba vilikuwa na umri mkubwa. Kwa sababu ukiangalia tutaje Chauma,
ACT.
ACT. Sio kwamba hawana uzoefu. Ni watu ambao, sikiliza, ngoja subiri.
Hapo hapo, hapo hapo.
Ni watu ambao wametoka kwenye koti jeusi kuingia kwenye koti jeupe. Mwendelezo ni ule ule. Si umenielewa? Sasa unaposema kwamba uzoefu, hawa wote ni wazoefu.
Okay, ngoja kwanza. Turudi kwanza mwaka 95. Tunazungumzia NCCR Mageuzi. Imetoka kuanzishwa miaka mitatu. Uchaguzi wa kwanza mwaka imeanzishwa 92, 95 uchaguzi wa kwanza. Okay, NCCR ilikuwa na nani kipindi kile? Swala kwanza kujiuliza.
Sawa. Ilikuwa na Mrema.
Lazima ujiulize. Na mwanasiasa maarufu mashuhuri. Okay.
Kongwe.
Mkongwe. Twende Chadema ya mwaka 2015. Chadema ilikuwa na nani kipindi kile? Nazungumzia Hayati Lowassa. Si ndio mwanasiasa mashuhuri?
Ukimsemea Lowassa bado si mtu aliyekuwa anasimama zaidi. Sio mtu alikuwa anasimama zaidi. Tuseme mfano kama sasa hivi hakuna mtu ambaye si mkongwe na mwenye nguvu ya ushawishi wa kuongea kama Zitto Kabwe. Kwa sababu hata ukisema kwa wanasiasa waliopo ndani ya CCM wanaosimama sasa hivi, nani anayemzidi Zitto Kabwe kwenye siasa?
Kuja kufanya nini?
Kwenye siasa. Kwenye jamvi la siasa. Kwenye muhadhara wa kisiasa.
Sasa nakuelewa.
Ninachokisemea mimi, Mwalimu sio mtoto kwenye siasa. Ni wa muda mrefu. Na amekuwa makamu kawa nani akiwa Exactly.
mwenza.
Miaka hiyo. Lakini bado ana uwezo na ana nguvu na ana uzoefu. Uzoefu ukiuangalia wa kuanzishwa chama Chauma hakijaanza leo.
Okay. Hii nataka niseme
Sikiliza basi kwanza. Chauma hakijaanzishwa leo. Kimeanzishwa miaka mingi. Hawa wamebadilika tu kutoka kwenye koti jeusi kwenda kwenye koti jeupe.
Ndio.
Lakini ni wale wale. Huwezi kusema kwamba nyoka wa Kibaigwa ukimchukua nyoka wa Tunduma, chatu yule na huyu chatu huyu, akasema kwamba huku hataweza kuwa chatu kwa sababu huyu ni wa Tunduma, huyu ni wa wapi. Si umenielewa? Hoja mimi ambayo ningeweza kukuelewa, swala si uchanga wa chama, ni wao kujipanga.
Yaani vitu vinaenda kwa pamoja.
Hebu ngoja nikuulize. Mwalimu ana uchanga gani kwenye siasa?
Sasa okay.
Chama alicho.
Umezungumza vizuri. Siasa Umezungumza vizuri.
Chama sio kidogo.
Labda mimi nitoe hoja yangu. Si ndio?
Siasa huwa haziamuliwi tu na mgombea kuwa maarufu au kuwa mkongwe. Sawa eh? Naposema siasa ni umri na include mambo mengi. Umeelewa eh? Cha kwanza, upo kuna jukwaa gani la kisiasa ambalo unafanyia? Cha pili, huyu mwanasiasa husika ana umaarufu kiasi gani? Amejengwa kiasi gani? Cha tatu, huyu mwanasiasa husika ana mtandao wapi, ana mtandao mkubwa vipi kwenye chama husika? Yaani yote hiyo ndio ina determine ushindi. Sawa.
Nikusaidie nikusaidie kitu kidogo sana.
Kwa hiyo Naomba nimalizie, naomba
Kwa hiyo nikusaidie kitu kidogo sana. Wakati marehemu Mkapa anaingia madarakani, akitoka kwenye wizara ya sayansi na teknolojia, akiwa balozi wakati ule, hakuwa na umaarufu. Hakuwa na umaarufu. Ukija kuangalia JK pia na halikadhalika, naye hakuwa na umaarufu kama wanasiasa wengine ambao walishai kuonja, hakuwa na umaarufu. Marehemu Magufuli hakuwa na umaarufu mkubwa. Unanielewa? Kwenye siasa. Unajua kwenye siasa ni watu ambao obviously wapo wanapanda na wanaonekana miaka nenda rudi, si ndivyo? Ni kama alivyokuwa kina Lowassa na nani. Sasa mimi ninachokisemea kwamba nafikiri ni kufika pahala kuona sawa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa inaenda.
Kabla tuanze sasa
Chana.
Bado tuko kwenye kampeni kama unavyojua Oktoba tunatiki mitano tena, au sio? Na leo kuna Makambako, kuna Mufindi Nyororo, alafu kuna Mafinga, alafu tunamalizia Kalenga. Tupo na mama mitano tena.
Kirasole, niko tayari kwenda kumsafishia njia mama tarehe 14 mwezi wa 9, tukutane kule Kizimakunduchi, Kizimkazi, Shime shime shime, vijana, watoto, vilembwe, jamani njoni, jamani nyi njoni, twende tukamsafishie mama njia na Dokta Mwinyi mitano tena, na mama mitano tena, na 10 yake inamkabili.
Oktoba tunatiki. Tuko zetu bado Mbeya, sasa hivi tunaenda Tukuyu, tukitoka Tukuyu tunaenda Ubaruku, baada ya Ubaruku Njombe. Tuko pamoja na mama, tuko pamoja na Mheshimiwa Rais. Mitano tena, Oktoba tunatiki. Chi!
Come over, baby. You are my chérie. Come over, baby. Come over, come over.
Jambo Tanzania. Humphrey Polepole, nakuita brother kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kuna hili genge unaloita CCM mtandao, umewataja baadhi kwa majina, umemtaja Jakaya, umemtaja Rostam Aziz, umemtaja Bernard Membe na umesema kuna wengine bado wako wengi huko, wengine wametangulia mbele za haki kama rafiki yangu Bernard Membe. Kwamba hawa ndio waliohusika kumuua John Joseph Pombe Magufuli, na ni hawa hawa waliojaribu bila mafanikio kumuua mzee wangu, rafiki yangu, Comrade Philip Mangula. Umechukua muda wa miaka kidogo kabla ya kusema.
My question is, tarehe 17 mwezi wa 3 2021 saa 5 dakika 57 usiku, aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa ni rais Samia Suluhu Hassan, wakati huu alikuwa sio dokta, akiwa na masikitiko makubwa na huzuni, machozi yakimlengalenga, aliambia dunia hivi: John Pombe alikuwa akisumbuliwa na tatizo la umeme wa moyo miaka yote. Kwa hiyo alikuwa anatumia kifaa kinaitwa moyo saidizi, au lugha yenu, hasa lugha yako wewe, mnaita pacemaker. Kwa hiyo ilipofeli na yeye akafeli. Mimi ndani ya CCM kuna baadhi ya viongozi ninawajua, hakuna haja ya kuwataja. Wapo waliokufa kwa tatizo hilo la pacemaker. Wengi tu, na wapo wanaoitumia mpaka sasa hivi. Na kusema kweli, baada ya kifo cha Magufuli, kitengo hiki kimeboreshwa sana pale Muhimbili. Sasa hivi hamna tena tatizo la pacemaker hospitali ya Muhimbili. Swali langu, Rais Samia alituongopea kuhusu kilichomuua John Pombe Magufuli au ni yeye aliongopewa? Tuchukue lipi? Tuchukue maneno yako ya CCM mtandao uliowataja kwa majina, au tuchukue official announcement kutoka kwa Samia Suluhu Hassan? Kwa nini nakuuliza haya maswali? Kuna Watanzania wengi sana wangetamani kujua nini hasa kilichomuua John Pombe Magufuli, unayesema kwamba ametoka Morogoro akiwa mzima, amekuja akafika Mbezi akazindua mzima, akafika Kurasini akazindua mzima. Umesahau tu soko la Kisutu, kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye hiyo ziara. Lakini ghafla tukaambiwa amefariki. Kwa unyenyekevu mkubwa, kwa nini ninaomba wewe ujibu haya maswali? Hivi unajenga hali ya aina gani kati ya hizi familia, tuseme familia ya Jakaya na Magufuli, familia ya Rostam na Magufuli, familia ya Membe na Magufuli? Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili unasema haya tukiwa kwenye kampeni ya uchaguzi, na unajua kwamba asilimia zaidi ya 64 zitatoka kanda ya Ziwa alikokuwa anatoka John Magufuli. Hauoni kwamba Unagombanisha wapiga kura kutoka kanda ya Ziwa na Pwani. Umeliona hili? Tayari familia ya Mzee Membe imekusudia kukushtaki. Kwa nini tutajenga mwisho wa haya yote? What do you want to achieve, brother? Mimi nilijua utaishia kanuni zilizokiukwa kwenye uteuzi wa Rais Samia kwa mujibu wa maelezo yako, lakini huku unakoenda, what exactly you want to achieve? Natamani na nina hamu sana kupata majibu, na wala sio kwamba mimi naunga mkono mambo hayo ya hovyo unayodai kwamba yalikuwa yanafanywa na yanaendelea kufanywa na hilo genge, lakini try to think twice madhara ya haya unayoyasema, na unataja na baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama kwamba ni mashahidi wa haya unayoyasema. Logos.
Mzee Magufuli angekuwepo mwaka huu 2025, yeye na Samia walikuwa wanamaliza muhula wao, au sio? Wamemaliza uongozi. Je, Samia angeweza kugombea tena nafasi ya urais? Anajiuliza tu, tujiulize wote hapa.
2025 Chadema haipo kwenye uchaguzi, si kwa bahati mbaya, na hili nasema kwa wale ambao sio viongozi wa Chadema. Viongozi wa Chadema wanajua, lakini kwa ajili ya wale ambao sio viongozi, naomba niliseme hili. Chadema haipo kwenye uchaguzi by choice, by design, sio kwa bahati mbaya, sio kwa ajali. Na kuna sababu kadhaa nitataja chache tu hapa ili tujue wale wanaotusema vibaya tuwape majibu once for all. Ya kwanza ni dhahiri Chadema haina uchu wa madaraka kama wenzetu walivyotangaza, na mnawajua ni kina nani. Wenzetu wametangaza tunapoteza nafasi zetu, tulipigania, tulijiandaa kwa ajili ya ubunge. Chadema haijiandai kwa ajili ya ubunge kwa sababu Chadema ni mtumishi wa Watanzania. Chama makini ni mtumishi wa watu, hakiendi kujitumikia wala kujaza matumbo yao wala kutegemea kupata posho nono wala mishahara mikubwa ya bungeni. Tanzania ina mahitaji makubwa sana ya kuongozwa. Nashukuru kwamba angalau wanachadema, angalau wale ninaowafahamu, hawana uchu wa madaraka na wamejitoa sadaka. Kwa hiyo ubunge au udiwani sio kipaumbele kwao, lakini ili tupate hayo yote ni lazima tuwabebe Watanzania ili Watanzania ndio watupe hayo mamlaka na madaraka. Kama Watanzania ndio hao wanauliwa na kupotezwa, alafu sisi tunaenda kutafuta mamlaka ya kupata ubunge, tutakuwa tumepotoka na tutakuwa tunaenda kinyume na katiba yetu. Lakini bila shaka mnafuatilia kampeni za walioingia kwenye uchaguzi saa hizi, na msimamo wa Chadema ni no reform no election. Hiyo haina utata. So, hii kauli sio tena ya Chadema, imeanzishwa na Chadema, imechukuliwa na Watanzania, na tulisema hao Watanzania ndio umma, ndio wenye mamlaka, Ndio wenye nguvu, sisi ni watumishi wao. Sasa hiyo no reform no election, msimamo huu ni mtakatifu. Naomba nitumie, ni msimamo mtakatifu. Wengine wanaubeza, wacheni waubezi. Kwa Wakristo wanajua watakatifu duniani daima wanabezwa. Watakatifu wanabezwa kwa sababu wanajikita kwenye yale ambayo yanampendeza Mungu. Chadema tumechagua kinachompendeza Mungu, kwa maana ya watumishi, watu wetu, Watanzania wetu, umma wetu uweze kunufaika na huduma za Chadema. Hiyo ni kazi takatifu kwa umma. Wale vyama ambavyo havijali nguvu na mamlaka ya umma tuwaache tu wapokee wao wanavyotaka, wala tusikatishwe tamaa. Sisi tunajua tunalenga nini, na tunapozungumza no reform no election tunajua tunazungumza nini. Lakini mimi ambaye pamoja na viongozi wakuu tumezunguka nchi nzima, na Brenda ulikuwepo, uliona kila tulikopita, agenda ya no reform no election si tena agenda ya Chadema, ni agenda ya Watanzania wote. Na naposema wote, sio Watanzania wa Chadema tu, ni Watanzania wa vyama vyote na Watanzania wasio na vyama.
Ndugu Watanzania wenzangu, nazungumza nanyi kwa ujasiri mkubwa katika kipindi ambacho taifa linahitaji wanaume na wanawake majasiri kwa ajili ya kulitetea taifa lao ili lirudi kwenye mikono yao. Ujasiri wangu unatokana na jinsi ambavyo mnatuunga mkono, kwa sababu chama mnachokipenda Chadema kimebeba ajenda na hitaji la wananchi kwa sasa kwa uaminifu mkubwa. Ninawaahidi kabisa, Chadema hii haitawaangusha. Endeleeni kutuamini na endeleeni kutuunga mkono. Tarehe 27 Juni nilipata fursa ya kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa hotuba ya mwisho ya kuahirisha shughuli za Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chadema kama chama kikuu cha upinzani, kwa niaba ya wananchi nataka kuzungumza mambo yafuatayo kutoka katika hotuba hiyo ambayo ilipelekwa kwa hisia zisizo, iliyopokelewa kwa hisia zisizo na uchangamfu. Bunge hili la 12 limefanya kazi ya serikali na sio kazi ya kuwawakilisha wananchi na kuisimamia serikali. Hilo bunge hilo halina ubishi. Bunge hili lilikuwa linafanya kazi ya kumsifia rais na kuisifia serikali, ambayo hiyo sio kazi ya bunge kwa mujibu wa ibara ya 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Rais katika hotuba yake kwa upande mkubwa ni muhtasari wa kile ambacho mawaziri wake wamekuwa wakisema bungeni, kile ambacho yeye alikisema na kuahidi alipopata mamlaka ya nchi hii, yani 4 R's, hajakizungumza wala kukigusia hata kidogo. Kama tunakumbuka, rais alipoingia madarakani alikuja na ajenda za R4. Ya kwanza akiitaja kama reconciliation. Kwa nini rais alisema reconciliation? Kutibu majeraha. Anatambua kwamba kulikuwa na matatizo makubwa huko nyuma kwa uongozi wao. Kwa hiyo akatuahidi, akawaahidi Watanzania kwamba kutakuwa na reconciliation, kutibu majeraha na kuwaleta wananchi pamoja. Resilience, kuwa na uvumilivu kama kiongozi, kuvumilia kukosolewa, kuvumilia kuambiwa usiotaka kusikia na kuvumilia watu wengine ambao wana mtazamo tofauti na wewe na chama chako. Ya tatu ilikuwa ni reforms. Reforms, kubadilisha mambo ambayo yameharibika, kubadilisha sheria mbalimbali, kufanya mabadiliko Ya sheria na taratibu na katiba. Ndio maana alikuja na neno reforms. Na ya nne ilikuwa ni rebuild. Lakini tulipomsikiliza rais juzi, hotuba yake haikugusa chochote kuhusu hayo mambo. Rais alikuwa anazungumza sana sana na vyombo vya dola, kutoa maagizo ya vyombo vya dola kwa polisi, kwa majeshi, kwa usalama. Rais hajazungumza na walimu, hajazungumza na wafanyakazi, hajazungumza na wanafunzi. Kwa ujumla, rais hotuba yake haijazungumza na Watanzania, imezungumza na vyombo vya dola, kutoa maelekezo na kuagiza namna vyombo vya dola vinapaswa kushughulika na Watanzania. Sisi kama Chadema tulipomwona rais anazungumza na bunge, alikuwa anazungumzia mambo mazito na makubwa kwa lugha rahisi sana. Jambo la watu kutekwa, ambayo mpaka sasa polisi wanatuhumiwa kuhusika kwenye matukio ya kuteka watu, na mtakumbuka kwamba kuna kesi ya ndugu yetu Mdude Nyagali ambao polisi na vyombo vya dola vinatuhumiwa. Alilizungumza kama ni jambo dogo sana, watu kutekwa, watu kupotea, familia kubaki na vilio na maumivu. Rais amesema kwamba watu wanapotea. Hakuna namna yoyote ambayo mtu mzima anaweza kupotea kutoka nyumbani kwake katika mazingira yoyote. Mifugo, ng'ombe na mbuzi ndio wanaweza kupotea. Binadamu hawezi kupotea kwa sababu binadamu anajua kwake, na hawezi kupotea mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa 10, mpaka watu kwa mamia ambao orodha yao ipo ya watu ambao wametekwa na hawajulikani walipo. Tulitegemea rais alizungumze swala hili kwa lugha nzito na ya ukali, na ikumbuke kwamba rais huyu pia alipotekwa ndugu yetu Ali Kibao alitoa agizo kwamba ndani ya muda mfupi Ali Kibao taarifa zake ziwe wazi na ijulikane ni kina nani waliohusika na vyombo vya dola vichukue hatua. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, hilo jambo halijawahi kutolewa wazi, wananchi hawajui, hofu inatanda. Wamepotea wengine wakina Deusdedith Soka, wakina ndugu yetu Kipanya na wengine wengi chini ya utawala wake. Ni uongo wa wazi ukimsikiliza rais alichokuwa anasema kwamba kuna uhuru wa vyama vya siasa kufanya shughuli zake, lakini ni uongo wa wazi kabisa. Vyama vya siasa hasa chama chetu, ukiacha vyama vingine vya kwao vya mfukoni ambavyo wanaushirika nao, wanaofanya navyo kazi, chama chetu kimezuiliwa kufanya shughuli zake kinyume cha utaratibu wa sheria, kinyume cha utaratibu wa kikatiba. Rais anapokwenda kusema bungeni kwamba kuna uhuru wa kufanya siasa, wakati huo huo mwenyekiti wetu Tundu Lissu yuko ndani kwa sababu ya kufanya siasa, kwa sababu kesi ya Tundu Lissu ni kesi ya uongo. Hakuna namna mtu anaweza kufanya uhaini peke yake. Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka kwamba kwa mujibu wa sheria zetu, ili ufanye uhaini lazima ule njama. Kuna kitu kinaitwa conspiracy, na mtu hawezi kufanya conspiracy peke yake, hawezi kula njama peke yake. Kwa hiyo kitendo cha kumkamata Lissu kwa kumpa kesi kubwa ambayo hakuna mtu mwingine yeyote ambaye yuko naye, inaonyesha kabisa ni kesi ya uongo. Mtakumbuka swala la kina Lembrus Mchome, kesi mbalimbali ambazo chama chetu kinashambuliwa. Hii yote inaonyesha kwamba anachosema rais kwamba kuna uhuru wa vyama kufanya siasa ni uongo. Sasa ofisi ya msajili inatumika pia kuvuruga siasa za nchi yetu, kuvuruga demokrasia.
Constable Kenya